Hello, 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 hello. It's me again, your classmates online. Today we're gonna read the story about Tom and Lisa. They are talking about respect at work. So leo tutakwenda kuongelea kuhusu Tom and Lisa wanaongelea kuhusu heshima kwenye kazi. So guys, niseme tu kwamba usisahau kushare story na rafiki zako ama na watu wa karibu yako, maana tutakwenda kusoma mambo mengi. Tutakwenda, cha kwanza ambacho tutakifanya ni kusoma Kiingereza, cha pili ni kujifunza jinsi ya kukua kwenye kazi, na pia cha tatu tutakwenda kujifunza tofauti ya vitu vingi. So niseme tu usikose kusubscribe, kulike na comment, na kama ndio mara yako ya kwanza usikose kusubscribe ili usipoteze hii channel. Ni channel ambayo inakuja kutusaidia kutu improve English yetu, kutu boost English yetu. Kama ulikuwa mtu ambaye unasikia uoga kuongea ama unasikia uncomfortable kuongea na watu, so hii ndio channel yako, kwa sababu na provide na yangu email, unaweza kunitumia email yako nikakuunga kwenye group. Kila siku ya sita waga tunaongea na watu wengi, waga tuna group ambayo tunawaga naongea. Kwa hiyo usisikie aibu kuongea Kiingereza eti kwamba mimi sifahamu Kiingereza kwa sababu siwezi nikaongea Kiingereza, hapana. So uko na Classmates Online ndio mimi, kwa hiyo jitahidi una subscribe ndio utakuwa umemaliza. Okay, let's jump right. Respect at work. Respect at work. Tom and Lisa. Tom and Lisa. Tom and Lisa are coworkers. Coworkers ni mtu ambaye mnatumika naye kazi. Tutakwenda kufahamu ni mtu ambaye mnatumika naye kazi. One day Tom was talking with Lisa. Lisa said, "Tom, we need to be respectful to our supervisors and to everyone at work." Alimwambia Lisa, Tom, Lisa said, Lisa alimwambia Tom kwamba tunapaswa kuwa tuwe na heshima kwa wa supervisor wetu na kwa kila mtu kwenye kazi. Tom said, "I don't think the respect is important." Tom akasema, sidhani kama respect ama heshima ni muhimu. People should just do their jobs. So watu tu wanapaswa tu wafanye kazi zao. Lisa smiled gently. Lisa akacheka. Respect is very important. Akamwambia heshima ni ya muhimu sana. It helps us work better together as a team. Inatusaidia kutumika vizuri kama vile timu. She continued, "We should listen to our supervisors because they help us to do our best." Tunapaswa tuwasikilize wa supervisors wetu kwa sababu wanatusaidia kufanya vizuri. Okay. We also need to be kind to our coworkers. Pia tunapaswa tuwe na heshima ama tuonyeshe heshima kwa wafanyakazi wenzetu. Okay. Helping others and being polite makes work better for everyone. Kama hii hapa tutakwenda kuisoma, usijali, tutakwenda kujua meaning hapo chini. Okay, come to work on time every day and work hard. This shows respect. Kuja kwenye kazi kila siku na kutumika kwa bidii inaonyesha kwamba ni heshima. Good communication, tutakwenda kuijua hapo chini maana yake, is important too. We should listen to others people's ideas, opinions and goals. Tom thought for a moment. Moment tutakwenda kujua ni kama vile muda, yani alifikiria kwa muda. "You know what? You are right." Akamwambia kwamba uko sawa. He said, "Respect helps us all work better and be happy at work." From that day, Tom tried to be respectful to everyone. Tom kwa hiyo siku Tom alianza kujaribu kuwa na heshima kwa kila mtu. He listened to people more, helped others and worked hard every day. Alianza kutumika kwa bidii, kusikiliza watu wengine zaidi na pia kusaidia watu wengine. Okay guys, hiyo ndio story ambayo tulikuwa nayo kafupi tu. Tunakwenda sasa hapa ku match this. So let me take something here, draw. I need you, please.
Okay, no problem. Respect a person. So tutakwenda kusoma hapa afu tutakuja kufind jibu hapa kama inamaanisha nini. Respect a person who works with you, talk and listening clearly, to be kind and shows care, someone who helps guide your work, to act with good manners. What unafikiria ni ipi hapa ndo jibu sahihi, guys? So jibu hapa ambayo tu kama gisi according nilimwambia kule juu, jibu ambayo tuko nayo hapa ni respect ni hii hapa C. Okay, supervisors. Supervisors ni person, ni huyu hapa, someone who helps you guiding your work, ndo supervisor ambayo ni D. Polite. Polite ni I mean polite ni hapa to act with good manner, ndo polite ambayo ni E. Communication, talking and listening clearly, ndo here ambayo ni C. Tunaenda mwisho, coworker ndo hii hapa A. So guys, nadhani tumepata yote. Kumekosa B, talking and oh sorry, hii hapa ni B. Okay, C, to be kind and shows care. Tumemisi ingine, kuna neno ambayo tumemisi hapa guys, ila tusijali. So yeah, hii tuseme hii hapa tena hapa inaweza kuwa hapa na hii okay, na hii C inaweza kuwa hapa, yani biko sawa. So unaweza vyote vyote bina kuko utofauti kidogo, lakini biko sawa kidogo. Okay, kwa sababu respect ni kumheshimu mtu na polite ni heshima, kwa hiyo biko sawa tu kidogo, vinatofautiana kidogo. Okay, ambayo tuko nayo sasa hapa nisema maana yake, who are the two coworkers? I mean, yeah, coworkers nisema ni mtu ambaye anatumika naye. Kwa hiyo tutakwenda kupata kwenye comments guys, tutakwenda kusema who are two coworkers in the story? What did Lisa say about respect? What did Tom think about respect at first? Why does Lisa think respect is important? What are some ways Lisa says we can show respect at work? What does Lisa say about communication? What does Tom say after he thinks for a moment? What did Tom do? What did Tom do differently after talking with Lisa? How did Tom show more respect at work? What is the main message of the story? So guys, nitakwenda kuwasaidia number one. Yeah. So unaweza ukasema the coworkers were, I'm going past, were, oh sorry, were Lisa and Tommy. Lisa and Tommy. So guys, hizo zingine utakwenda kujibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakwenda kutia kwenye comment, utakwenda kuzisoma so far. So hiyo ndio ambayo tuko nayo leo guys. Oh, sorry. Hiyo ndio ambayo tuko nayo leo. Usikose kusubscribe, kulike na comment channel yangu pia.
Usikose kushare, maana hapa tukasoma mambo ni mengi ambayo tunakwenda kujifunza, mambo ni mengi ambayo tunakwenda kusoma kila siku, tunatoa video kila siku. Kwa hiyo ya tuseme tu usikose kujiunga kwenye timu ambayo inaitwa Classmates Online. Ni email yako tu test kwamba niunge, nitakuunga kwenye group yangu kwenye email na utakuwa unaona my SMS kila siku. Tunajifunza kuandika, tunajifunza kusoma, tunajifunza jinsi English ina sounds. So hiyo ndio yote ambayo tumepata leo. See ya, nawapenda nyote. Kama uko mchana uwe na siku nzuri, kama uko usiku, usiku mwema. Muda wote ambao uko uwe be safe, be safe guys. Na kama umependa hii kule kwenye comments more more more, ama utie zaidi zaidi zaidi, hata Kiswahili, ama unaweza ukasema let's go, let's go, let's go, ama let's do it, let's do it, let's do it, ama more more more. Nitafurahi sana nikiona hivyo kwenye comments. Bye.